Miaka miwili imepita tangu yalipojiri mauaji ya George Floyd yaliyofanywa na afisa mmoja wa polisi ya Marekani, mauaji ambayo yalianika peupe mfumo wa ubaguzi wa rangi ambao umekita mizizi katika jamii ya nchi hiyo. Licha ya kuwa katika kipindi hiki cha miaka miwili juhudi nyingi zimefanywa na mashirika ya kutetea haki za binadamu pamoja na harakati za kupinga ubaguzi wa rangi ikiwemo harakati ya Roho za Weusi ni Muhimu, yaani Black Lives Matter. Lakini bado tatizo hilo sugu lingali linashuhudiwa kwa wingi nchini humo. Wakazi wa Minneapolis wanamheshimu George Floyd katika kumbukumbu ya miaka miwili ya kifo chake. Mamia ya watu hukusanyika kuadhimisha kumbukumbu ya George Floyd katika eneo ambalo aliuawa na afisa wa polisi mweupe huko Minneapolis miaka miwili iliyopita, na ishara rasmi ya barabarani ikiongezwa kuashiria makutano ya George Perry Floyd Square. Kufunuliwa kwa ishara hiyo kunafuatwa na mkesha wa kuwasha mishumaa na sherehe za kukumbuka urithi wa Floyd. Wakazi hao wanasema hadi sasa hakuna mabadiliko yoyote katika mahusiano ya raia na polisi.
And not one damn thing has changed in relationship to the police in Minneapolis.
Hakuna jambo hata moja lililobadilika katika uhusiano wa polisi huko Minneapolis, na kwa hivyo, kwa matumaini, raia wa Minneapolis wanasema inatosha, na kwamba tutaanza kuwa mabadiliko ambayo tunataka kuona.
And so hopefully the citizens of Minneapolis will say enough is enough, and that we will begin to be the change that we want to see.
But tonight is really about being in community, solidarity with people who support changes that need to happen, and of course with the community that still 2 years later continues to grieve the killing of George Floyd.
Usiku wa leo ni kuhusu kuwa katika jumuiya, katika mshikamano na watu wanaounga mkono mabadiliko yanayohitaji kutokea, na bila shaka na jumuiya ambayo bado miaka miwili baadaye inaendelea kuhuzunika kuuawa kwa George Floyd.
George Floyd, Marekani mweusi, aliuawa kinyama tarehe 25 Mei mwaka 2020 na kwa namna ya kutisha na polisi mmoja mbaguzi wa Marekani aliyekuwa ametulia kabisa na bila ya kuwa na wasiwasi wowote katika mji wa Minneapolis ndani ya jimbo la Minnesota. Polisi huyo katili alimbinya shingoni Floyd kwa goti lake la mguu na hatimaye kumkata pumzi bila kujali kilio chake cha kutaka apewe fursa ya kuendelea kupumua. Bado raia wana hasira na ghadhabu juu yanayoendelea kutokea nchini Marekani dhidi ya ubaguzi wa rangi, wakisema kwamba lazima yawepo mabadiliko.
His death is not going to go in vain. It has sparked an awakening all across the globe
Kifo chake hakitaenda bure, kimezua mwamko kote ulimwenguni wa masaibu ya watu weusi na hali za jamii zetu kote ulimwenguni.
of the plight of Black people around the world and the conditions of our communities all across the world.
Nadhani alichotuachia George Floyd ni kwamba alituacha tukiwa na hisia za kuwezeshwa. Baada ya siku hiyo, hakujawahi kutokea vuguvugu kama hiyo katika historia ya Marekani au historia ya dunia. Kulikuwa na maandamano katika kila nchi unayoweza kufikiria, karibu katika kila bara. Na hivyo, kujua kwamba kila mtu alikuwa amesimama katika mshikamano duniani kote, huo ni urithi ambao una nguvu sana.
Kusambazwa picha za mauaji hayo ya kutisha kuliibua mshtuko, hasira na malalamiko makubwa katika jamii ya Marekani ambayo ilipinga vikali matukio ya ubaguzi wa rangi dhidi ya jamii za wachache na hasa Wamarekani wenye asili ya Afrika na kutaka wahusika wawajibishwe kisheria. Malalamiko na maandamano ya kupinga ubaguzi huo wa rangi ambao umekita mizizi katika jeshi la polisi na Marekani yalibainishwa wazi hasa kupitia harakati ya Roho za Weusi ni Muhimu. Kwa mujibu wa takwimu za kuaminika, uwezekano wa polisi wa Marekani kumuua raia mweusi ni mara tatu zaidi kuliko wa kuuawa raia mweupe. Kwa hakika, sehemu kubwa ya vitendo vya ubaguzi wa rangi vinavyofanywa na raia weupe wa Marekani huwakumba raia wa jamii za walio wachache kidini na kirangi, na hasa watu weusi, ambapo polisi weupe wabaguzi wa rangi huwa ndio wahalifu wakuu katika uwanja huo. Afisa wa zamani wa polisi wa Minneapolis, Derek Chauvin, ambaye alitekeleza mauaji hayo, alihukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 22 na nusu jela kwa kosa la mauaji ya George Floyd mwaka 2020. Asia Gamba, Mwanzo TV.